Mama mmoja mkazi wa Bamaga jijini Dar es Salaam, Lwenge Fungo, amenusurika kufa baada ya kukoswa na risasi zilizopigwa na watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi walipomvamia akiwa dukani kwake na kupora mali na kiasi cha shilingi milioni 10. Tukio hilo la uvamizi lilitokea majira ya saa 4 usiku katika mtaa wa Dunga jirani na kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG kata ya Mwananyamala, ambapo majambazi hao waliwatia chini ya ulinzi watu waliokuwepo katika eneo la duka akiwemo mlinzi na kupiga risasi za moto, hatimaye kupora mali na fedha nyingine. Mwandishi wetu Wilson Kibugu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na Star TV baada ya tukio hilo, Bi Lwenge Fungo amesema uvamizi huo umemfanya aachwe na mshtuko mkubwa.
Kwa ndani tunauza. Kidogo tunauza. Wakaja watu wananunua mahitaji yao kama kawaida. Kidogo tunaona bodaboda tatu zimepaki hapo. Nyingine kapaki pale, mbili zikapaki hapa. Tulipopaki hapa wakashuka watu wawili. Mmoja akabaki pale kwenye bodaboda. Huyo mmoja akasimama hapo. Mimi niko kwenye mlango hapa, nikakaa hapo, nikaona kama muone anaingia ndani. Akapiga hapa mlangoni karibu na miguu yangu, mimi nikasogea hivi. Ndio yule mmoja akaingia ndani, kaanza kusearch kwenye madroku, waka nani alikuwa na mfuko, kajaza mahela kwenye mfuko, kachukua, kaenda kwenye M-Pesa kule, kachukua hela za M-Pesa, kachukua simu za M-Pesa. Si mimi nilikuwa nilivyoona anachukua hela zote, nikaingia ndani, nikachukua ile drone nikalitupa kule. Sasa ndio yule wa nyuma mwingine kaja akanipiga kibao wiki hapa. Mpaka jicho sikio limeziba ile. Yule mwingine katoa bunduki, kashuti nyingine hapa, nyingine kashuti hapo juu. Basi mimi nikawa nimechanganyikiwa sasa.
Baadhi ya mashuhuda waliosimulia tukio hilo wameeleza kusikitishwa na jinsi ambavyo jeshi la polisi lilichelewa kufika eneo la tukio hilo pamoja na taarifa kutolewa mapema, hatua iliyosababisha majambazi hao kukimbia kwa kutumia pikipiki aina ya Boxer walizokuja nazo.
Mimi hao watu walivyokuja wamepaki pikipiki, mmoja alikuwa amebeba begi mgongoni, akatoa lile begi, katoa silaha kubwa. Alipomaliza kutoa hiyo silaha akasema, jamani, pisheni hapo, aneleta ubishi, piga ua. Mke wangu alikuwa ananunua mahitaji hapa dukani, basi na yeye wamemkuta hapa, wakachukua pochi yake, ambao walipomaliza kuchukua pochi yake wakamwambia, sasa mama sogea. Ina maana mimi nimekimbia, nilikuwa napanda pikipiki yangu nikaacha pikipiki nikaondoka.
Alipofika hapa nimekuta alikuwa anakaa hapa. Akatuambia tunataka tuingie huko, unasemaje? Unaweza kutuzuia? Nilikuwa nakaa hapa hapo. Ila ni aliposhuti hiyo nani nikafikiri hakuna kitu, hakuna risasi huko ndani. Akapiga hapa, ndio nikaamka hapa kwa sababu nimeona iko risasi huko. Nikaamka nikaelekea huko nyuma.
Pale mbele kulikuwa nani boxer nyingine. Huyo kaka akanambia sogea, nasogea kidogo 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 kidogo. Mwisho wa siku ule kaka alikuwa mbele ya boxer, mbele ya duka langu, akanambiaje, naomba hiyo pochi. Nikampa, nikasimama mpaka niruhusu, akanambia haya, ondoka. Nilipokuwa naondoka napiga hatua moja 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 mpaka nikajificha.
Matukio ya uhalifu vikiwemo vitendo vya wizi na uvamizi kwa kutumia silaha za moto yamekuwa yakiendelea katika maeneo mbalimbali nchini na kusababisha wengi kupoteza mali na maisha yao. Wilson Kibugu, Star TV, Dar es Salaam.